Zabron Mundari, David Mwangi na Winfred Wangechi wamefikishwa mbele ya hakimu Steve Jalango kwa madai ya wizi katika benki ya Equity mtaani Kayole. Inadaiwa Wangechi aliyekuwa mmoja wa wapangaji katika jumba hilo pamoja na wenzake walibomoa sehemu ya ukuta na kuingia katika benki hiyo na kuiba. Polisi wameomba muda wa wiki kukamilisha uchunguzi. Imedaiwa kuwa shilingi milioni 26 ziliibwa. Mfanyabiashara aliyedaiwa kutekwa nyara wiki moja iliyopita katika kijiji cha Kimabile, eneo bunge la Mlima Elgon, amepatikana kando ya mto mmoja ulioko Kimilili, Bungoma, akiwa na majeraha kichwani. Moses Wekesa anadai alihadaiwa na vijana wawili ambao walimpora shilingi 100,000.
Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu.
Familia imefurahi kumpata mpendwa wao akiwa hai. Moses ameandika taarifa katika kituo cha polisi cha Chesikaki. Maafisa usalama wameanza msako wa mashine za kamari katika maeneo tofauti ya kaunti ya Mombasa. Wakiongozwa na naibu kamishna Cecily Mutwiri, maafisa hao walifanikiwa kuwakamata baadhi ya wanaoendesha biashara hiyo na kunasa mashine 5. Wakazi wamelalamika kuwa watoto wao hupoteza muda mwingi katika mabanda ya kamari. Halima Gongo, NTV.